Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Tunaondokea katika aya ya 3 leo kwenye sura yetu hii ya 5 Al-Maida. Inazungumzia hukumu za vichinjwa na vyakula vinavyoambatana na nyama nyama hivi. Hurrimat alaikumul maitatu, enyi waumini mmeharamishiwa maiti. Na maiti ni mnyama hata yule wa halali, lakini kafa mwenyewe bila kuchinjwa, anakuwa hafai kuliwa. Hata awe ng'ombe, mbuzi, kafa mwenyewe hafai kuchinjwa. Wadamu, na mumeharamishiwa damu. Na damu inamaanisha damu masfuha, ile ukishakata katika mishipa yake inayochuruzika, usigide ukaihifadhi ukafanya chakula, haifai. Ama baada ya kuchinja, ile inayobakia bakia katika nyama haina tatizo. Ushachinja, imemwagika iliyomwagika, ukachuna, ukakata nyama, bado itabaki ina damdamu, ile haina shida. Ile inayochuruzika kutoka kwenye mishipa baada ya kumkata, ile ndo haifai. Walahmul khinziri, na mmeharamishiwa nyama ya nguruwe, hata mkimchinja yule nguruwe. Ndio maana imetajwa lahmul khinziri, nyama ya nguruwe haifai. Ai, maana yake hurrimat alaikum ayyuhal mu'minun, kama ilivyoanza sura au aya tulizosoma zimeanza kwa address ya iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo waumini ndo wanasemeshwa hapa, wanawekewa sharia na utaratibu wa vyakula. Hurrimat alaikum ayyuhal mu'minuna, imeharamishwa kwenu enyi waumini, akla almaitati, kula nyama ya mnyama aliyekufa mwenyewe. Wahia, na mnyama huyu Ma mata hatfa anfihi, ni yule ambaye kafa tu mwenyewe kwa sababu yoyote ile miongoni mwa sababu, lakini akafa, hamkuwahi kumchinja, anakuwa hafai kuliwa. Hiya ma matat, huyu ni mnyama. Hiya ma mata, huyu ni mnyama ambaye kafa. Hatfa anfihi, kafa tu mwenyewe, natural death, min ghairi dhakatin, pasi na kuchinjwa, hafai kuliwa. Wadamu, na mmeharamishiwa damu, maana yake wadamu lmasfuhi wa lahmi lkhinziri, mmeharamishiwa ile damu ambayo inachuruzika baada ya kukata mishipa ya mnyama na nyama ya nguruwe mmeharamishiwa. Hivyo si vyakula vizuri. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni mmoja Zamakhshari, kwenye aya hii kasema, kana ahlul jahiliya, walikuwa watu kabla ya Uislamu, wakati wa ujinga, yaakuluna hadhihi almuharramati, walikuwa vyote hivi vyakula wanakula. Uislamu ndo ukaja ukawawekea utaratibu wa kwamba hichi kinafaa, hichi hakifai, hichi kizuri, hichi kibaya, hiki fanyeni, hiki msifanye. Kwenye ujahilia walikuwa wanapiga tu vyote hivi watu. Albahimatu allati tamutu hatfa anfiha, mnyama katika hao wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ambaye kafa tu mwenyewe ndio inaitwa maita. Walfasidi, na mmeharamishiwa fasid, wa huwa damu fil am'ai. Fasidi ni damu inapatikana katika utumbo, au wakichinja watu mnyama, na wengine wakati mwingine hala hachinjwi katika utaratibu wa kawaida, wanatoa ile damu yake. Yashunahu, wanaichukua wanaitumia ile damu wanayoipata kwenye mnyama. Wayakuluna lam yuhram, wanasema haijaharamishwa. Min fusdin ay fusdin, ile ya ndani haijaharamishwa. Kwa hiyo wakishamchinja ndani ile inayotoka wanakinga kinga, wanagida gida, wanatumia. Wa innama dhukira lahmul khinziri, na hapa imetajwa haswa lahmul khinziri, pamoja na kwamba wametajwa aliyekufa mwenyewe na hivi, lakini ikatajwa kwa jina la nyama ya nguruwe, liyubayina annahu haramun biainihi. Hii ni kubainisha kwamba kaainishwa haswa nguruwe, huyu nguruwe mwenyewe ni haramu, hata walau dhubiha bitariqi shar'i, hata kama mtamchinja kwa utaratibu ule wa sharia, mkamwelekeza kibla, mkasoma jina la Allah na hivi, nguruwe kama nguruwe hafai nyama yake kula, imeharamishwa. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na mnyama yoyote hata hao halali akichinjwa si kwa jina la Allah, kachinjwa si kwa kutaka radhi ya Allah, anakuwa naye hafai. Kwamba wakati huo ujahilia watu walikuwa wanachinja wanyama kwa ajili ya sadaka ya miungu yao, anachinjwa bismillati, bismil uzza, bismi mana, bismi kadha, hafai. Au anachinjwa kwa kuainishiwa shetani, jini fulani, jini fulani, kachinjiwa jini kwa masharti ya jini, hafai. Achinjwe kwa kutajwa jina la Allah. Mwenye kuchinja yule ni kiumbe kama alivyo yeye mchinjaji kiumbe. Umeruhusiwa huyu, lakini kwa taratibu. Taja jina la Mola wako aliyeumba, kamuumba huyu, kakuumba na wewe. Ukikosea utaratibu inakuwa ni kibudu kama vibudu vingine, hafai kuliwa. Kwa hiyo ni haramu kula mnyama kachinjwa, lakini uhilla, kachinjwa lighairi llahi bihi, si kwa utaratibu wa Allah. Yani maana yake ma dhukira alaihi ghairu smallahi, mnyama ambaye katajiwa wakati wa kuchinjwa kwake Jina lisilokuwa la Allah, kachinjwa kwa anwani nyingine, kakusudiwa mwingine, anakuwa kishaharibika, hafai kwa mu'min kula. Au dhubiha li ghairi llahi, au kachinjwa si kwa lengo la kutaka radhi ya Allah, si kwa utaratibu wa Allah. Kachinjwa lakini si kwa utaratibu wa Allah, anakuwa kwa mu'min hafai. Ukijua kachinjwa vibaya vibaya, huyo bwana nyama yake usile. Kaqaulihim, kama walivyokuwa wanasema watu kabla ya Uislamu, bismillati, tunamchinja huyo kwa jina la Lata. Lata ni sanamu, ni mungu wa sanamu. Au bismil Uzza, kwa jina la Uzza. Uzza ni sanamu, wenyewe wanaitakidi Mungu, na mengineyo katika vitu ambavyo huchinjiwa. Vitu kama hivi mmeharamishiwa waumini, msitumie vyakula kama hivi. Ukifanya ubishi wako tena mwenyewe ushajipanga, manake sema potelea mbali litakalokuwa na liwe, mimi nakula haya. Lakini kwa muumini kawekewa utaratibu na huwa anauheshimu utaratibu wa maisha yake. Hivi ni vitu ambavyo havifai. Wengine mlioharamishiwa, walmunkhaniqatu, mmeharamishiwa kula nyama ya mnyama aliyenyongeka au kanyongwa. Munkhaniqatu hiya allati tukhnaq bihablin wa shabhihi, ni mnyama ambaye katundikwa shingoni kwake kwa kamba, pengine kafungwa maeneo ya milima, kateleza teleza, na alikuwa kafungwa huko, ile kamba ikawa ndo sababu ya kifo chake. Huwezi ukasema huyu kiteweo, maadamu umemkuta kafa sababu kajinyonga, hafai, hajachinjwa. Walmauqudha, munkhaniqa ni aliyekufa kwa kujinyonga au kanyongeka au kanyongwa, hafai. Walmauqudhatu, na mnyama aliyepigwa, kafa kwa kupigwa. Chukua mtu rungu kama wanavyoua mbwa wa China, pigwa rungu za kichwa, au nguruwe, pigwa rungu za kichwa mpaka ananyoka mwenyewe. Watu wanatia kwenye maji ya moto, wanatengeneza chakula. Huyu hajachinjwa, kafa kwa kupigwa, sawa sawa kama kapigwa jiwe, kapigwa rungu, kafa kwa kupigwa kitu kizito. Hiya almadruba, mauqudha ni mnyama aliyepigwa biasa, kwa gongo, au hajarin, au kwa jiwe, ikawa ndo sababu ya kifo chake. Kama kafa kwa kupigwa hafai. Walmutaraddiyatu, na mnyama ambaye kafa kwa kuanguka, kaanguka kutoka eneo la juu. Kwa mfano, mtu kapandisha mbuzi wake michenzani, kafanya utundu utundu wake, kachupa, kaanguka chini ghorofa ya kwanza, ikawa kufika kwake chini ndo sababu ya kifo chake. Huyu ndo anaitwa mutaraddia, kaanguka kutoka eneo la juu mpaka alipofika chini kafa. Hiya allati, mutaraddia ni mnyama ambaye tasqutu min jabalin wa nahwihi, anaanguka kutoka juu ya mlima kwenye jabali na mfano wa jabali, akifika chini anakuwa ndo sababu ya mauti yake. Hafai na huyu kula. Kwa ujumla wote wanakuwa wamekufa kifo tu cha kawaida, hawajachinjwa. Wanatiha, zingatieni vizuri ya majina. Wanatiha, natihatu ni mnyama ambaye kafa kwa kupigwa na mnyama mwenzake pembe, wale wanyama wenye mapembe, kapigwa kwa pembe likamtoboa pembe la mnyama mwenziwe, ikawa ndo sababu ya mauti yake. Wanatiha, mmeharamishiwa kula mnyama aliyeuawa na mwenzake. Hiya allati, huyu ni mnyama ambaye natahatha bahimatun ukhra, kapigwa pembe na mnyama mwingine, kama vita vya mbuzi mnavyoona vile, au kondoo.
Wengine wanavuta kasi sana, anarudi nyuma na yule anarudi nyuma, alafu wanakuja kwa kasi wakadundisha vichwa ndani, za mwingine anampiga kwa ubavuni, pembe imezama, kafa, anakuwa hafai kuliwa. Wama akala sab'u, pia ni haramu kula mnyama ambaye kaliwa na sabu. Sabu au sibaa ni wale wanyama wanaokula nyama, carnivorous animals, simba, chui, fisi na mwingineo. Yaani umekuta mnyama wameshaua mnyama wao wanakula, usije ukasema hapa nimepata kitoweo, nikimfukuza huyu chui nachukua mie kitoweo, yule anakuwa hafai. Yani wama akala sab'u, maana yake akala ba'dahu sab'u famata, huyu mnyama alikuwa hai muda si mrefu, lakini kakamatwa na wanyama mbwao, ndo hao wanyama wanaokula nyama, akamnyofoa sehemu ya mwili wake, ikawa ndo sehemu, ndo sababu ya kufa. Kafa kwa kung'atwa au kunyofolewa na mnyama mwingine. Illa ma dhakaitum, isipokuwa wale mtakaowahi kuwachinja kabla hawajafa. Huyu alianguka ukamwahi yuhai ukachinja, anafaa. Kapigwa pembe na mnyama mwenzake ukamwahi hajafa ukamchinja, anafaa. Kakamatwa na mnyama kararuliwa sehemu ukamwahi yuhai hajafa ukachinja, atafaa. Unaona utaratibu kaweka Allah. Ukimkuta kafa kwa sababu yoyote katika sababu hizi hafai kula, lakini ukimkuta yuhai ukawahi kumchinja kwa ule utaratibu wa sheria, atafaa nyama yake kula. Illa ma dhakaitum, isipokuwa watakuwa halali, watafaa kula wale mtakaowahi kuwachinja. Yani illa ma adraktum fihi ruh, isipokuwa wale ambao mtawawahi bado roho imo. Baada ya majanga yaliyompata ukamkuta bado roho imo, anatweta yuhai. Min hadhihi alashiyai, katika hivi vitu vilivyotajwa hapa. Fadhabahtumuhu, mkawahi kumchinja. Adhabha shar'i, chinjo la kisheria. Kabla almauti, kabla hajafa. Kapigwa pembe kaanguka, kapigwa jiwe, kapigwa rungu, mkawahi kumchinja chinjo la sheria, atakuwa anafaa. Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari amesema kwenye aya hii, maanahu, maana yake illa ma tahartumuhu bidhabhi, katika hawa wanyama mlioorodheshewa hapa msile, mnaweza mkala wale ambao mmewataharisha kwa kuwachinja. Mmewataharisha bidhabhi, kwa kuwachinja, yani mmewakuta wakiwa hai, kifo chao mkamalizie nyinyi kwa kuwachinja. Adhabhi alladhi ja'alahu Allahu tahuran, kule kumchinja mnyama ndiko kunakojalia nyama yake iwe safi, fresh, nzuri kwa matumizi. Kwa hiyo mkimwahi bado na roho mkachinja, basi nyama yake itakuwa safi kwa matumizi ya binadamu. Kama hamkuwahi uhai wake, kafa, atakuwa hafai tena kuliwa. Wama dhubiha ala nusubi, pia mmeharamishiwa kula mnyama ambaye kachinjwa, lakini kachinjwa kwa kukusudia ansab, kukusudia miungu yao ya masanamu. Yani mmeharamishiwa pia madhubiha ala alahjari almansuba, mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya mawe yaliyonasibishwa mahala. Yani Mungu wao anapowekwa ndo hapo hapo, alikoelekea ndo huko huko. Kama kaelekezwa mashariki, miaka yote ataendelea kuelekea mashariki. Akiingia vumbi, wana kazi wenyewe ya kumuosha, kumsafisha Mungu wao. Yani Mungu hana manufaa yoyote, ila watu ndo wahangaike kumhudumia Mungu.
Sasa nusubi kwamba limewekwa pahala hilo dude jisanamu, wenyewe wanaita ndo Mungu, basi wanaenda kuomba haja zao, wanapeleka sadaka zao, wanachinja vichinjwa vyao kwa ajili ya sanamu. Kilichochinjwa kwa sababu hizi, nyinyi waumini hamfai kula, waachieni wenyewe. Qala Qatadatu, mwana wa chuoni Qatada amesema, an-nusub hijaratun, nusub ni jiwe. Kana ahlul jahiliyati yaabudunaha, watu wa wakati wa ujahilia walikuwa wanaabudia mawe kama hayo, yani yametengenezwa katika sura, wenyewe ndo wanayaita miungu. Wayadhbahuna laha, wenyewe wenye kuyaabudia walikuwa wanachinja kwa ajili ya mawe yao hayo. Fanaha Allahu an dhalika, Allah akawakataza waumini kutumia nyama hizo, kawakataza waumini wasishabikie amali kama hizo. Qala Zamakhshari, mwana wa chuoni Zamakhshari naye amesema kwenye aya hii, kanat lahum hijaratun mansuba, watu wakati wa ujahilia walikuwa wana jiwe lao lililosimikwa pahala, haula albaiti, liko kando ya Alkaaba pale, jiwe hilo limewekwa kando ya Alkaaba. Yadhbahuna alaiha, wanalichinjia jiwe hilo wanyama. Wayashrahuna lahma alaiha, halafu ile nyama inatupwa juu yake, ndo anapewa Mungu sadaka. Badala yeye kutoa akanufaisha wanaomwabudia, wenye kuabudia wanamnufaisha, wala huyo anayenufaishwa naye hanufaiki na hicho kitu, kwa sababu yeye hali hanywi, yupo tu. Basi ndo watu wakishaitakidi lao ndo inakuwa hivyo. Yuazimunaha bidhalika, wanaliazimisha jiwe lao hilo kwa kufanya vitu vya ghali kama hivyo, wanalichinjia wanyama, pengine litapewa maziwa, litafanyiwa hivi. Yuazimunaha, wanaliazimisha sanamu lao hilo, bidhalika, kwa taratibu kama hizo. Wayatakarabuna bihi ilaiha, na wanajikurubisha kwa miungu yao hiyo kwa kufanya amali kama hizo za kuwachinjia wanyama na kutoa vitu vya thamani. Fanaha Allahu almu'minin, Allah aliwakataza waumini wao an hadha sanii, vitu kama hivi wasijihusishe navyo kabisa. Hata kama aliyefanya hivyo kachinja mnyama wake akakupa nyama hiyo, kwako haifai, si kiteweo, usile. Waumini wamekatazwa kushabikia vitu ambavyo wanavifanya washirikina. Kwa yoyote yaliyoorozeshwa hapo, kwa waumini ni haramu. Hurrimat alaikumul maitatu, nyinyi waumini mmeharamishiwa kula mnyama aliyekufa mwenyewe. Wadamu, na mmeharamishiwa kufanya damu kama chakula, msile. Walahmul khinziri, mmeharamishiwa kutumia nyama ya nguruwe, hafai. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na mmeharamishiwa mnyama yote aliyechinjwa si kwa ajili ya Allah, hakutajiwa jina la Allah, musile. Walmunkhaniqatu, na mnyama aliyejinyonga. Mnyama hachukui kamba akajitundika kama mtu, lakini katiwa kamba ikawa kamba ile ndo sababu ya mauti yake, kafa kwa kukosa hewa, kamba imemkaba shingoni, hafai. Walmauqudhatu, na mmeharamishiwa kula mnyama aliyepigika kwa gongo au jiwe au kitu chochote, akafa kwa sababu hiyo, hafai. Walmutaraddiyatu, na ni haramu kula nyama ya mnyama aliyekufa kwa kuanguka kutoka sehemu ya juu mpaka akafika chini kafa. Wanatiha, na mmeharamishiwa kula mnyama aliyekufa kwa kupigwa na pembe na mnyama mwenziwe. Wama akala sab'u, na mmeharamishiwa kula nyama ya mnyama aliyeliwa na mnyama mwenye kula nyama. Illa ma dhakaitum, vyote hivi vinyama vilivyokufa kwa njia hizi mkiviwahi vihai mkachinja vitakuwa vinafaa.
Wama dhubiha ala nusubi, lakini pia mnaharamishiwa kula nyama ya mnyama aliyechinjwa kwa kunasibishiwa sanamu au hilo jiwe linaloabudiwa. Wa an tastaqsimu bil azlami, pia mnaharamishiwa kufanya amali ya inaitwaje, azlam, ramli, kutizamia mtu kama msafiri, safari hii ina kheri, haina kheri, gemu hii nitashinda sishindi, vita hivi tutashinda tutashindwa. Watu walikuwa wana tabia ya kutabiri tabiri. Siku hizi mna majina ya kisasa mnaita kubeti. Siku hizi majina mengine yanatumika kubeti, na kamari pia zina majina mengine siku hizi, naambiwa michezo ya kubahatisha na mambo kama hayo, alimradi yamekatazwa. Wa antastaksimu bil azlam, ai maana yake wa hurrima alaikum, na mmeharamishiwa pia, imeharamishwa kwenu alistiqsamu bil azlami, kutizamia kwa hizo azlamu, yani talabu maarifati ma kusima lahu min alkhairi washarri. Azlam ni mtu kutizamia, ni aina ya kutizamia kwamba je, katika hili lililonikabili kuna kheri kwangu au kuna shari kwangu? Kama kuna kheri, ramli yake ikamwambia kuna kheri, ndo atafanya. Ramli yake ikamwambia kuna shari, anawacha. Biwasitati darbi alqidahi, wanafanya hivyo kwa media au medium ya kutumia kitu maalum kama qidah, kama aina ya mishare mishare, vitu vya kurembea. Qala fil Kashafi, aliandika tafsiri ya Kashaf kwenye aya hii kasema hivi: kana ahaduhum, alikuwa mmoja wao katika watu wakati huo wa ujahilia, idha arada safaran, anapotaka kusafiri, mtu yuko kwake kaamka, anajipangia safari. Sasa hatoki tu hivi hivi, anataka kusafiri, au ghazwan, au kuna vita baadaye, washakukorofishana na maadui zao, wataingia kwenye mapigano, au tijara, au kuna mpango wa biashara anataka kuingia kwenye mpango huo, au nikahan, au mtu anataka kuoa, naenda kuangalia mchumba huyo ananifaa hanifai, niende nisiende, au amran min maadhimi lumuri, au jambo lolote katika yale mambo makubwa muhimu, mtu hafanyi mpaka atizamie kwanza. Na haya mengine hata hapa kwetu yalikuwa, siku hizi ndio yamepungua nguvu, lakini zamani yalikuwa yamepewa umuhimu sana. Watu wanataka kuoa lazima wakapime nyumba kwanza, waende kwa wataalamu waangalie huyu mwanamke vipi, nyota zake, na huyu mtoto wetu vipi, zikoje, na mambo mengine. Yani wanajipa shughuli kubwa kwenye mambo ambayo wala hawana uwezo nayo. Kwa hiyo walikuwa wakati wa ujahilia, mtu hajafanya lake, ana nia ya kufanya lake, kama hayo yaliyotajwa hapo: safari, vita, biashara, ndoa, au jambo jingine lolote kubwa na muhimu kwenye maisha ya kijamii, halifanyi hilo mpaka atizamie. Walikuwa hawafanyi mambo yao mpaka watizamie. Daraba bilqidahi, wanapiga hizo aqdah. Wa hiya maktubu, hizo aqdahi zao zinakuwa zimeandikwa. Yani anarembea kitu mahala, halafu hicho kilichoanguka kinakuwa kimeandikwa, pande zake kama mbili tatu zimeandikwa. Kikikaa upande wafanya, anafanya. Kikikaa upande usifanye, ajua lo, hii bonge hatari, anajitisha mwenyewe, hafanyi. Yani mchezo unacheza wewe, wanasema Waswahili, yani unajitekenya mwenyewe halafu unacheka wewe mwenyewe mwenyewe, inakuja kweli. Ndo walikuwa wanafanya hivyo, wanatizamia kwa hizo akdar.
Zilikuwa zimeandikwa maktubu na ala baadhiha, upande mmoja imeandikwa nahani rabbi, Mola wangu amenikataza. Sasa ukikuta imekaa hivyo, nahani rabbi, Mola wangu amenikataza, yani imani yake inakwenda moja kwa moja, hapa hakuna liwalo, nuksi tu, halifai ili jambo. Wa ala baadhiha, na upande mwingine imeandikwa amarani ya rabbi, Mola wangu hapa kaniamrisha, kakubali, karidhia. Anakwenda kichwa kichwa, anafanya, hana wasiwasi. Keshatizamia hapo, karusha kidude, alafu anaenda kukiangalia kimeangukia upande gani. Kikimwambia Mola wangu kaniamrisha, anashangilia, kabarikiwa, jambo lake litakuwa zuri, anafanya. Akiona kimeangukia upande Mola wangu kanikataza, anajua hilo jambo ni mkosi, balaa, anawacha, hafanyi. Wa baadhuha, na sehemu yake nyingine imeandikwa ghuflun, yani hapa baina baina, haieleweki kheri au shari. Fa in kharaja al-amru, kama litatokea hili neno ghuflun, kutupa kile kitu chake, kakuta neno ghuflun, yani hapa hapana utabiri wowote, kama fanya usifanye, anarudia tena kurusha ramli yake. Fa in kharaja al-amru, kama litatoka neno amarani rabbi, neno amri likija juu, madha, anaendelea na lake, analifanya. Madha li gharadhihi, anaenda kwenye alilolikusudia, kwenye lengo lake. Wa in kharaja nahani annahyu, likitoka neno la katazo, amenikataza Mola wangu, amsaka, anajizuia na hilo jambo, hafanyi. Kwake yeye ndo inakuwa mkosi, balaa. Tena asema hili wala msijaribu kunishawishi. Wa in kharaja alghuflu, kama inatokea hili neno alghuflu, aada, anarudia kupiga tena kura au kutizamia. Kwa hiyo hii michezo kama hii Allah ameikataza kwa waumini. Si kweli hichi mnachojidanganya kwamba ukibahatisha ukikuta nimeruhusiwa ndo kweli umeruhusiwa. Pengine kuna bonge la mkosi hapo, we hujui, lakini unafurahi, hapa nimeruhusiwa, hapa nimepatia. Kwa hiyo hivi vyote sio vitu sahihi. Dhalikum fisqa, nyinyi waumini kufanya mambo haya, huu ni uhuni, ni ufasik kama ufasiki mwingine. Kwa hiyo msile vitu vya haramu, wala msipige ramli, msitizamie kwa njia kama hizo za wenyewe kujipa moyo ukasema hapa sawa, hapa sio sawa, hapa nirudie tena. Dhalikum fiskun, huo wote ni uhuni, ni waasi, msifanye hivyo. Taatihi, kuviendea vitu hivi mlivyokatazwa, kufanya ambayo haya mmeshakatazwa, fiskun, huu ni ufasik, ni waasi kama uasi mwingine, kwa sababu ndo mmeshakatazwa, sasa msifanye. Wa khurujun an taati llahi, kufanya haya ni kuacha kumtii Allah, mnakuwa si waaminifu, sio watiifu. Allah kishakataza msifanye, msifanye. Liannahu, kwa sababu mkifanya hayo, dukhulun fi ilmi lghaibi, mnajiingiza kwenye anga sio zenu. Mnamaanisha kwamba na nyie mnao uwezo wa kuona katika ilmu ya ghaibu kidogo, mambo ambayo hayapo hayajaja, mnao uwezo wa kuyatabiri, kuyajua, na hakuna anayejua ghaibu illa Allah. La ya'lamu alghaiba illa Allah, alimul ghaibi washahada alkabiru almutaal. Allah ndiye anayejua ghaib na anayejua mambo ya wazi, yeye ndiyo mkubwa aliyetukuka. Mkiingia huko mnakwenda kwenye anga ambazo haziwahusu, si makamo yenu. Dukhulun fi ilmi alghaibi, mkiingia kwenye mambo hayo mnajiingiza kwenye ilmu ya ghaib, alladhi, elimu ambayo istaathara Allahu bihi allamul ghuyub. Haya mambo ya ilmu ya ghaib kapwekeka nayo Allah peke yake, Allamul ghuyub, yeye ndo mtambuzi wa mambo ambayo hayajakuwepo bado, mambo yaliyofichikana. Hakuna binadamu anajua ghaibu, hakuna anajua kutabiri yatakayokuja kesho au kesho kutwa, mwakani, miaka 5, miaka 50 ijayo. Hakuna mwenye uwezo huo katika binadamu. Kwa hiyo msifanye vitu kama hivi, Allah akakataza. Aya inaendelea kusema habari nyingine, alyauma, leo, yani hiyo siku iliyopoteremka hii aya, na tuliambiwa kwamba iliteremka aya hii katika hija ya mwisho aliyohiji Mtume kwenye eneo la Mina, ndo alishushiwa Mtume aya hizi. Alishushiwa aya hii, akashushiwa na Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Zilishushwa hapo Mina kwenye Hijjatul Wadaa. Na baada ya hapo Mtume aliishi miezi miwili tu na siku kadhaa akafa. Kwa hiyo aliambiwa alyauma, leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, makafiri wameshakata tamaa na dini yenu, wameipiga vita wanataka waizime waitoeshe, lakini leo ndo imekamilika, hawaiwezi tena. Ndo ipo hii inawasumbua, wanahangaika nayo, lakini dini kama dini ipo. Wataikataa watu, lakini watapatikana watakaoikubali, itaendelea kuwepo. Alyauma, leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, wameshakata tamaa makafiri na dini yenu, hawaiwezi tena hii. Yani maana yake alyauma, leo, kuanzia leo, inqataa tamaa alkafirina minkum, makafiri weshatamauka na nyinyi, weshathibitisha, weshahakikisha hawakuwezeni tena. Walitaka waitoeshe hii dini, lakini hapa weshakata tamaa, hawaiwezi tena. Wayaisu an tarjiu an dinikum, na kuanzia leo makafiri weshakata tamaa kwamba hawana uwezo tena wa kukuritadisheni, wa kugeuzeni kutoka kwenye dini yenu hii mlionayo, murudi kwenye dini zenu za zamani. Ili weshakata tamaa, hawaliwezi tena. Wanajua sasa mko vizuri na katu hamwezi kurudi nyuma. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema, yaisu, wameshakata tamaa makafiri na washirikina, an tarji'u ila dinihim, kwamba muache dini hii mrudi kwenye dini yao, dini ya wazee wao. Hili jambo wameshalikatia tamaa, haliwezekani tena. Wamejitahidi, nguvu kubwa wametumia, lakini hapa mlipofikia washakata tamaa, hawawezi tena hili swala abadan, katu hawawezi kukutoeni kwenye Uislamu na wakakurejesheni kwenye dini zao wanazozipenda. Kwa hivyo madamu imefikia hatua hiyo, fala takhshawhum, nyinyi kama waumini msiwaogope watu. Watachimba mkwala, watakutunieni, lakini msiwaogope. Yani wao wanapaswa wakuogopeni nyinyi, sio nyinyi muwaogope. Fala takhshawhum, msiwaogope. Wakhshawni, kama waumini mnapaswa mniogope mimi Mola wenu. Allah ndo anasema hivi, kashusha hiyo aya. Wamepambana na nyinyi kwa lengo la kuifuta hii dini, mubakie kwenye dini za wazee wenu, lakini kwa hapa mlipofikia washatamauka kwamba ili suala haliwezekani. Kwa hiyo na nyinyi mjikaze, mlinde chenu, msiwaogope watu, niogopeni mimi niliyewamiliki watu. Fala takhshawhum, msiwaogope, wakhshawni, na mniogope mimi. Allah anatangaza aogopewe yeye, waumini wamuogope yeye, wasiwaogope watu. Ai, maana yake maneno hayo, la takhafu almushrikin, nyinyi kama waumini msiwaogope washirikina wenye kuabudu masanamu, kuadhimisha mawe, Nyinyi mnamjua Mola wa kweli na mnajua nguvu yake katika ulimwengu huu. Msiwaogope hawa washirikina. Wala tahabuhum, wala msiwe na woga mkubwa kwao. Wakhafuni, niogopeni mimi Mola wenu, ansurukum alaihim, mimi ndiye nitakayekupeni ushindi kwao. Hawa mtawashinda tu, nyinyi mko juu. Kuanzia sasa nyinyi mko juu, hawana nguvu tena juu yenu hawa. Wa aj'alukum fawqahum fi dunya wal akhirah, na mimi Mola wenu nitakujalieni nyinyi muwakalie juu, nyinyi ndo muwe juu yao duniani na akhera. Uislamu kuanzia hapo ulisonga mbele, haukudhalilishwa tena. Hata Mtume alipofariki, waliorithi madaraka ya kuiongoza jamii ya Kiislamu walipambana, mipaka ya Uislamu ikaenea, dola ikawa inakuwa, sio inarudi nyuma. Alyauma, anaendelea Allah kusema leo, akmaltu lakum dinakum, leo hichi ninachokuleteeni hapa ndo nimekamilisha dini yenu. Alyauma, leo, akmaltu lakum, nimekukamilishieni dinakum, dini yenu. Dini yenu hapa iko kamili, hamna kitu mtahitaji kukopa, kuiga kutoka kwenye dini nyingine. Yani dini yenu hapa imekamilika. Ai, maana yake alyauma akmaltu lakum shari'ata, leo nimekukamilishieni sharia ya kugadi huu mwenendo wenu wa maisha, dini yenu, bibayani alhalali walharami, katika sharia zote nilizokadiria kwenye dini yenu hii, leo ninakamilisha, nakubainishieni kipi cha halali, kipi cha haramu, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi chukueni, kipi wacheni. Leo ninakamilisha hapa, bimaana hakutokuja tena chengine cha nyongeza. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuanzia leo hapa ndo nimekamilisha kwenu neema zangu. Wa atmamtu, nimetimiliza, alaikum, juu lenu, ni'mati, neema zangu. Kama kuna neema nilizopanga kuwaneemesha waja wangu, leo ndo ninakamilisha hapa. Nakamilisha neema zangu kwenu bilhidayati wa tawfiq, kwa kukupeni mwongozo, guidance, halafu nimeshakupeni taufiki ya kukubaliana nao, kuenda nao mwongozo huo utasimamia vizuri maisha yenu ya mpito mpaka mpate mafanikio kwenye maisha yenu ya kudumu ya akhera. Ila aqwami tariqi, nimekupeni dini iliyokamilika na mwongozo wa sawa sawa utakaokupelekeeni kuishi kwenye njia bora zaidi ya maisha kuliko njia za maisha mnazoziona katika dunia hii. Uislamu peke yake umekamilika, ndio unaokubaliana na umbile la kibinadamu kuliko mifumo mingine yoyote ya maisha. Allah anasema kakamilisha siku hiyo. Waraditu lakum, na kuanzia leo mimi nitakuwa radhi nanyi kama waumini. Raditu lakum, nimeridhia kwenu alislama dina, ikiwa Uislamu ndo utachaguliwa nanyi kuwa ni mwenendo wenu wa maisha. Radhi ya Allah iko kwa mtu aliyekubali Uislamu, huyo ndo ana radhi ya Mola wake. Anayeukataa Uislamu kakosa radhi ya Allah. Allah hayuko radhi na mtu ambaye hayuko vizuri kwenye Uislamu wake. Kuanzia siku hiyo Allah amesema, alyauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yangu au dini yenu, mwenendo wenu wa maisha umekamilika hapa. Hamuhitaji kukopa wala kuwazima vitu kutoka kwenye mila za watu wengine. Yani simamieni vya kwenu vizuri tu, vimetimia. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuanzia leo nimeshatimiza kwenu neema zangu, yani nimeshakuneemesheni vya kutosha. Na la tatu, waraditu lakum, niko radhi nanyi, nitaridhika na nyinyi, alislama dina, ikiwa mtajichagulia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Nje ya Uislamu mtu hana radhi ya Mola Muumba.
Anaishi tu hivi hivi bila radhi, na akifa anaenda pabaya. Inna dina inda Allahi alislam. Mwenendo mzuri na bora wa maisha ya watu duniani anaoukubali Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na mtu yoyote anayejichagulia mwenendo wa maisha usio wa Kiislamu. Kwa hiyo wewe ishi kisiasa, ishi kibepari, ishi kijamaa, ishi kimagharibi, ishi kimashariki, ishi unavyotaka kuishi. Ukitoka katika taratibu za Kiislamu, wewe umekosea, huna radhi ya Allah. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, anayekwenda mwenendo katika mienendo ya maisha sio wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, mbele ya Allah hakubaliwi. Hata ujione mstaarabu vipi, hukubaliwi na Allah. Nje ya Uislamu Allah hakukubali. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayeishi maisha ya utaratibu, nidhamu nyingine sio ya Kiislamu, akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Yani we umeenda pabaya. Sasa mtu anatoka kwao kwenye Uislamu, anahusudu magharibi, anahusudu mashariki, anahusudu maisha ya kisiasa zenye dhulma, anahusudu hichi na hichi, maisha yake yote anapotezea huko. Uislamu kaupa likizo au kaukataa kabisa. Radhi ya Allah kwa waja wake ni pale watakapokaa kwenye Uislamu, wakautumikia Uislamu, wakauenzi Uislamu, wakaulinda Uislamu, wanakufa vizuri na wana mafanikio wanakokwenda. Nje ya hapo hawana radhi ya Allah na hawana mafanikio. Yani, ikhtartu lakumul islama dinan, nimekuchagulieni waja wangu waumini Uislamu uwe ndo mwenendo wenu wa maisha. Na Uislamu ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, kukubali aliyoamrishwa, kuacha aliyokatazwa, akafanya kwa mapenzi na unyenyekevu mambo yanayomridhisha muumba wake, akirudi kwake awe ameridhiwa, amekubaliwa, na aliyoyafanya yahesabike ni kazi, service, ibada, katumika. Huko ndo kuna malipo, anaenda kulipwa. Unaenda kulipwa kwa kile ulichomfanyia huyo mlipaji wa siku hiyo. Unayoyafanya kwa taratibu nyingine sio za kwake, hata kulipaje na si zake, umekula hasara. Ikhtartu lakumul islama dinan, nimekuchagulieni waja wangu Uislamu ndo iwe dini yenu, ndo iwe mwenendo wenu wa maisha. Kwa hiyo naridhika mkenda kwenye chaguo langu. Min bainil adyani, nimeuchagua Uislamu iwe ndo dini yenu, hali ya kuwa naelewa kuna dini nyingi duniani, lakini zote kazikataa, kataka Uislamu kujisalimisha kwake. Wa huwa dinu almardiyu, Uislamu ndio dini iliyoridhiwa na Allah. Alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu dinan siwahu, Allah haikubali, haitaki dini nyingine yoyote isiyokuwa Uislamu. Kwa hiyo radhi yake iko nyinyi mkikaa katika Uislamu, mkitoka katika Uislamu hamna radhi yake. Na kama ukaambiwa huna radhi ya mzee wako, huna radhi ya Mola wako, huna radhi ya fulani, wewe hujafanikiwa. Ili uwe katika ridhaa ya muumba wako, uishi maisha ya Uislamu, ufie uchungu wa Uislamu. Ukiukataa Uislamu, basi umejikatalia mwenyewe kheri za hapa na unakokwenda. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu, anayejichagulia dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi hiyo dini aliyojichagulia mbele ya Allah haikubaliwi. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa katika waliokula hasara. Aya inaendelea kusema mmeharamishiwa hapo wanyama na mmekatazwa baadhi ya mambo, lakini wazungu wanasema no rule without exception. Hakuna sharia ambayo haizingatii mazingira fulani. Sharia yoyote ile, Inawezekana hili atakayefanya hivi atahukumiwa hivi, labda ikiwa ni kwenye mazingira so and so. Sasa ameharamishiwa kula wanyama waliokufa wenyewe na nini na kama walivyotajwa. Mwisho Allah anasema faman idturra, mtu yoyote kati yenu atakayeingia kwenye mazingira ya itirari. Itirari maana yake ni kuzidiwa, kutenzwa nguvu. Fi makhmasatin, katezwa nguvu na njaa, mazingira ya njaa, ana njaa inatishia kuondoa uhai wake. Ghaira mutajanifin liithmi, hajakusudia kuvunja sharia, kufanya dhambi. Dhiki imembana, hana nia ya kufanya dhambi. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah anakuwa ni mwenye kusamehe na ana rehema. Yani mmeharamishiwa maiti, nyama ya nguruwe, mnyama aliyepigwa rungu, aliyepigwa pembe, aliyeanguka, aliyenyongwa, aliyefanyaje. Kama uko kwenye mazingira tata ya njaa, njaa inayotishia maisha yako, hapana chakula kingine, utakufa, kipo hichi cha haramu. Basi kwenye mazingira kama haya ukitumia inakubaliwa. Nusuru maisha yako, maisha yako yana thamani sana, na Allah hapendi kumwona mtu anajiexpose katika mauti yeye mwenyewe, anahatarisha nafsi yake. Kama kuna sababu yoyote ya kujisave itumie. Pengine umeanguka na ndege maporini huko, kuna msaada wa chakula wala kinywaji, waokozi wamechelewa kufika. Siku hizi afadhali msaada unakuja haraka, lakini zamani mawasiliano yalikuwa duni. Kama mawasiliano kwenye ndege yamevunjika, yamekatika, wanatumia muda mrefu watu kutafuta eneo la ajali mpaka wakaja wakatafuta walio hai wakawaokoa. Kwa hiyo ikitokezea umekumo kwenye mazingira magumu, chakula huna, kinywaji huna, ikatokezea kipo hicho cha haramu, tumia kiasi usevu maisha, hutokuwa na dhambi kwa hapo. Kitimoto huko utapiga kwenye mazingira hayo, unasamehewa, lakini tena usifakamie mpaka ukafanya kitambi. Yaani we uondoe njaa, unusuru maisha yako, halafu unaangalia possibility ya kujiokoa. Ndio hiyo maana yake alivyomalizia Allah. Hivi mlivyoharamishiwa kwa atakayekuja kuingia kwenye mazingira magumu ya njaa, chakula halali safi hana, basi atatumia japo hivyo kusave maisha yake. Akishaondoka kwenye hayo mazingira, anarudi kwenye kuheshimu sharia kama kawaida. Faman iturra, atakayetenzwa nguvu na mazingira, ana njaa inatishia maisha, fi makhmasatin, makhmasa ni njaa, ghaira mutajanifin liithmin, moyoni mwake hajakusudia kufanya dhambi, kwamba sema leo nitapiga kitimoto. Anajua hichi hakifai, lakini nitakufa mimi, sijala chakula muda mrefu. Fa inna Allaha ghafuru rahim. Akitumia vitu hivyo kwa dharura, Allah anajua dharura, atamsamehe kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na anamrehemu kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema. Yani maana yake faman aljaathu dharuratu, mtu yoyote ambaye itamsukuma dharura, itamlazimisha dharura, ila tanawuli shay'in min almuharramati almadhkura, dharura imemlazimisha atumie chochote katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa hapa, fi majaatin, anapokuwa yuko kwenye mazingira ya njaa kali, hala kaunihi ghaira mailin ila alithmi, wakati moyo wake haupendi kwenda kufanya jambo la dhambi, lakini imebidi, na Allah anajua mazingira ya watu. Wala mu'tamidin lidhalika, wala hana nia ya kusema ninapenda leo nitafanya hivi kwa sababu ninapenda. Dharura tu imetokezea, basi anaweza akanusuru maisha yake kwa kutumia hivyo vitu kiasi ya hali. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, la yuakhidhuhu biaklihi, hata muadhibu kwa kula hivyo vitu vya haramu. Anajua Allah dharura. Lianna dharurati, kwa sababu kuna kanuni, Dharurati, mambo ya dharura ambayo yana ulazima kushughulikiwa. Tubihu lmahdhurati, dharura zinalazimisha au dharura zinahalalisha vilivyokatazwa. Kwenye mazingira ya dharura unaweza ukatumia, lakini na moyo wako unajua sipendi kufanya hivi, lakini imebidi. Nusuru maisha yako, uongeze nguvu kidogo, huku unafanya juhudi za kujiokoa. Yasalunaka madha uhilla lahum, aya ifuatayo ya 4, Allah anamwambia mtume wake, yasalunaka, waumini wafuasi wako wanakuuliza, madha uhilla lahum, wanakuuliza vitu walivyohalalishiwa. Wamehalalishiwa nini na nini na nini na nini, wanauliza watu. Qul, waambie, uhilla lakum tayyibatu, generally waambie kila kilicho kizuri Allah kakiruhusu, hana matatizo na vitu vizuri. Uhilla lakum tayyibatu, vitu vizuri vyote mmehalalishiwa. Wama allamtum min aljawarihi, na pia Allah amekuhalalisheni vilivyokamatwa na wale wanyama wenu wanaoleleka, wanaofundishika, mukallibina, ambao huwa wanakaa katika mazingira ya binadamu wakapewa mafunzo na wakawa wanayafahamu wanayofundishwa. Wakikukamatieni wanyama wenu mliowafundisha, basi mnaweza mkawatumia. Wanyama ambao tuallimunahunna mimma allamakumullah, munawafundisha vile ambavyo Allah amekufundisheni. Watu wanafuga wanyama na wanakuwa wanawafundisha na wanafundishika, kama wanyama ndege. Wafuga watu ndege wale wanaokamata kamata, ndege wawindaji. Kwa hiyo ndege anafundishwa, anakwenda kukamata ndege pori huko, akamletea bwana wake kitoweo nyumbani. Na huyo aliyekamatwa naye huwa anapapatua kunusuru maisha yake. Sasa mkiki mkiki, huyu kashika na yule anapapatua, wakati mwingine anamleta kesha kufa. Mfahamiana eh? Huyo aliyekamatwa huko, kama angekuwa maridhia angekuja yuhai, lakini yeye anapapatua ajinasue, na huyu anaona nishapata, anapeleka nyumbani. Mvutano unakuja mpaka kiumbe anazidiwa, anakuja kisha kufa. Ndo hukumu hiyo inayofundishwa, inayozungumzwa hapa. Fakulu mimma amsakna alaikum, mmeruhusiwa nyinyi kula wale wanyama waliokukamatieni, wanyama wenu mliowafundisha. Fakulu, kuleni, mimma amsakna alaikum, katika vitu ambavyo wanyama wenu mliowafundisha hawa wamekukamatieni. Wadhkuru smallahi alaihi, lakini pia tengenezeni utaratibu, utamaduni wa kuwatajia jina la Allah. Yule mnyama unapomtuma, kama ni ndege, kama mbwa, kama nani, vile ukimtuma, hebu nenda huko porini kidogo kalete kitoweo, basi uwe unataja jina la Allah. Kwa hiyo yeye akienda akamkamata, akimleta yuhai ndo vyema, utachinja. Lakini akimleta taabani, choka mbaya, ile ulitaja jina la Allah ulipomtuma, ina maana kama kamchinja yeye. Ndo mafunzo yanayopatikana hapa. Wattaqullah, na enyi waumini mcheni Allah. Yani msifanye ya mambo kubahatisha bahatisha, fanyeni kwa ucha Mungu, mcheni Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ana mahesabu ya karibu sana, mwepesi wa kuhesabu. Msije mkapewa shubiri mkachukua pima, kuweni waangalifu. Lakini aya hii inshallah bora tuiweke mpaka darsa ijayo. Aya ya 4 tutakuja kuisoma kwa ufasaha katika darsa ijayo. Kwa leo inshallah tutasoma hiyo hiyo moja tu. Hurrimat alaykumul maitatu, imeharamishwa juu yenu kula wanyama waliokufa wenyewe. Wadamu, Na imeharamishwa kwenu kutumia damu inayomwagika kama chakula, msile damu. Walahmul khinziri, na imeharamishwa kwenu kula nyama ya nguruwe, hata mkimchinja chinjo hala halali, nyama ya nguruwe haifai. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na ni haramu kwenu kula chochote kilichochinjwa si kwa ajili ya Allah, msitumie. Walmunkhaniqatu, na ni haramu kula mnyama aliyejinyonga, kafa kwa tanzi shingoni. Walmauqudhatu, na ni haramu kula mnyama aliyepigwa kwa kitu kizito, sababu ya kufa kwake ni kupigwa, hafai kama atakufa. Walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka kutoka eneo la juu mpaka chini, kuanguka ikawa sababu ya kifo chake, msile nyama hiyo. Wanatihatu, na msile mnyama ambaye kafa kwa kupigwa pembe na mnyama mwenzake. Wama akala sabu, na pia msile mnyama ambaye kafa kwa kuliwa na mnyama mbwao. Illa ma dhakaitum, wote hawa mtaweza kula mtakapowahi kuwachinja. Imefahamika hapo? Illa ma dhakaitum, isipokuwa wale ambao mtawahi kuwachinja. Huyu maiti ndo kishakufa, hata ukimchinja maiti haifai. Lakini huyu ambaye kapigwa, kaanguka, katundikwa, ukamwahi bado anapapatika papatika, ukamchinja, ikawa sababu ya kufa ni kumchinja, inakuwa sawa sawa tu. Kakamatwa na mnyama, kararuliwa sehemu, lakini bado ukamkuta yuhai, ukamchinja, atafaa. Kwa hiyo kataja vilivyokuwa havifai, alafu in exceptional case akasema illa ma dhakaitum, isipokuwa mtakayewahi kumchinja, mmemdiriki yuhai mkamchinja, isipokuwa nguruwe tu. Ndio maana akatajwa lahmul khinziri, yule hata ukimchinja freshi hajakamatwa na yoyote hafai. Wama dhubiha ala nusubi, pia ni haramu nyinyi kula mnyama aliyechinjwa kwa sababu ya sanamu. Wa an tastaqsimu bil azlami, pia mmeharamishiwa kutizamia kwa kutumia azlamu, kutizamia mambo ya ghaibu. Mke huyo atanifaa anifai, alafu unajitizamia mwenyewe unajipasisha, la, hapa nimesibu, anafaa. Kumbe wiki tatu nyingi mnakorofishana talaka, na ulitizamia. Dhalikum fisq, vitu vyote hivi mlivyoharamishwa mkivifanya mmeasi. Huu ni uasi, hamtakiwi kufanya. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kuanzia leo makafiri weshakata tamaa na dini yenu, hawawezi tena kuivuruga, hawawezi tena nyinyi kukuritadisheni wakakurejesheni kwenye ujinga. Kwa hivyo basi muwe makini kujilinda. Watafanya fujo na uadui, lakini mjilinde. Fala takhshawhum, msiwaogope hawa jamaa. Wakhshawni, niogopeni mimi. Wanahutubiwa waumini siku ya Hija Mina pale, wajipange, wajilinde. Anayepambana na wewe akijua kuwa na wewe si mzembe, basi atakuja kwa adabu yake, lakini akikujua uko ovyo ovyo tu atakunyanyasa, atakudhulumu. Kwa hiyo wanaambiwa Waislamu na wao wajilinde, wako vizuri sasa hivi, na makafiri wanajua kuwa sasa wako vizuri. Kwa hiyo Allah anawaambia kwa njia ya kuwahamasisha, fala takhshawhum, msiwaogope hawa jamaa, wakhshawni, niogopeni mimi Mola wenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu leo neema zangu. Neema zangu nilizokadiria kwenu zimetimia. Wa raditu lakum, na nimeridhika kwenu alislama dina, ikiwa Uislamu ndiyo itakuwa dini yenu. Ni radhi na nyinyi mkiishi katika Uislamu, mukawa Waislamu. Faman iturra ghaira makhmasatin, atakayetenzwa nguvu na njaa, Faman turra fi makhmasatin, atakayetenzwa nguvu kwenye mazingira ya njaa kali atakufa, chakula halali hakipo. Ghaira mutajanifin liithmin, moyo wake haujamili kupenda kufanya makosa, hataki, lakini ndo imebidi. Fa inna Allaha ghafuru rahim, akitumia vitu hivyo kwa dharura, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema, atamsamehe. Kwa hiyo umekuta mnyama kafa mwenyewe, unamega kidogo kipande, choma, kula. Wakati mwingine moto pia huna, basi utakula kama anavyokula chui tu, tafuna hivyo hivyo, usevu maisha. Kuna matunda, utakula matunda, utaachana na hichi kitu cha haramu, matunda yanakuwa fresh. Lakini hakuna tunda, hakuna chochote, jidiriki, sevu maisha kwa hicho kilichopo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo unauliza kuhusu jini. Kuhusu swala la kuchinja kuchinja huyu. Kuna watu wanachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini pengine labda katika masuala ya tiba unapata mtu ana jini, kwa hiyo jini hatoki bila kumchinja mnyama. Sasa lakini anachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, vipi huyu mnyama naye?
Nadhani maelezo yaliyopitia hapa yako widely open, yako clear. Kwa uzoefu wangu ni kwamba kama mnyama kaekewa jini, kwanza mwenyewe huja akasema ukitaja jina la Mungu simtaki, utatafuta mwingine. Sharti yake asisomewe bismillah, labda utaje jina la anayechinjiwa. Sasa huyu liko wazi hili swala, kama atachinjwa kwa jina la Allah kwa nia nzuri, anafaa, anakuwa hakuchinjiwa jini. Umefahamiana? Lakini kama ni wa shetani, shetani makini anakuwa, ukisema bismillah, sasa huyo simtaki, mtafutieni mwingine, tena natoa siku 3. Umenielewa? Ukiambiwa mchinje, ukimchinja kwa jina la Allah kwa utaratibu, atakuwa kafaa, hukumchinjia shetani. Lakini kama wa shetani, shetani mwenyewe anajua ukimfanyia hadaa, ana taratibu zake. Sasa wewe ukifanya taratibu za shetani kwa Rahmani hakubaliwi, kama ambavyo ukifanya kwa taratibu za Rahmani shetani naye hakubali. Jambo liko wazi, linajulikana. Wallahu aalam.
Na kwa wale wanaowinda kwa kutumia magobore, manati, wakapiga ndege akaanguka chini ashakufa.
Ndo tumesema hapa katika hii aya tutakayokwenda kusoma kesho inafundisha hivyo. Ndege hastahamili kipigo kile, umpige kwa toe, alafu akaja chini pengine kidogo chenye kidogo shore, anakuja kesha kufa. Lakini vile ukipiga sema bismillah. Umefahamiana? Vile ukipiga unasema bismillah. Na hii ndio isoma hapa, sikuitafsiri, imetufundisha wale wanyama. Kama una mnyama umemtuma, wako wenzetu wana ujuzi wa kuwafundisha wanyama. Anatumwa yule mnyama aingie porini akatafute kitoweo. Kwa hiyo anaenda kukamata mnyama huko, anakuja naye, lakini huyo mnyama naye hupapatua, hataki kujichomoa. Kile kishindo kinasababisha akifika huko kesha kufa pengine. Ndio umeambiwa vile ukimtuma sema bismillahi. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo piga mwenyewe kwa gobore, kwa toe, kwa nini, lakini sema bismillahir rahmanir rahim. Alafu akifika chini malizia kwa kuchinja, ondoka naye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamekuchonga ukali jamaa. Naam.
Na swala jana nilipenda niliulizwa, kuna mwanafunzi wetu mmoja alimkumbushia Ibrahim Surati Nisa aya ya mwisho kuhusu huyu kalala, akasema
Ndio. Niachiwe kwanza.
sasa katika mfano.
Ala kulli hali, katika mirathi hakuna kitu kinachobakia.
Swali lake lilikuwa huyu naambiwa kama mtu kafa, hana watoto, hana wazee, kaacha mali, lakini kuna dada yake, dada atarithi nusu ya alichokiacha. Swali lake, hii nusu inakwenda wapi? Ndio nikamwambia hebu nipe muda kidogo, nitakuja kukujibu kwa uchanganuo. Lakini sasa mkija hapa mnafanya masuala mengine, alafu na muda sio rafiki, bado na leo nitaliakhirisha. Hakuna kinachobaki kwenye mirathi, chote kinarithiwa. Lakini vipi? Ndio nasema inahitaji utulivu, nifahamishe. Mambo mengine ukijibu tu verbally hivi inakuwa haijaeleweka, na mimi huwa sipendi hivyo. Penda nikifahamisha kitu kiwe kimekaa, aliyefahamishwa akafahamu. Kwa hiyo sijalisahau inshallah, lakini na leo naliakhirisha tena inshallah.
Lijalo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.